Kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Yes, ni ile time nyingine tena ya mastori ndani ya Jicho la Uswazi, ile sehemu salama kabisa ambayo huwa unafahamu kile ambacho kinaihusu entertainment ya Tanzania. Oh yeah, moja kati ya mchongo ambao pia una trend right now, hususan kwenye mtandao wa Instagram ni issue inayomhusu mwanadada huyu anafahamika kama Pamy Madolari, ambaye anasemekana kuwa mpenzi wa zamani kidogo wa msanii wa Bongo Flava anajulikana kama Dogo Janjaro the Asiri Master, anafahamika kama Dogo Janja. Inasemekana kuwa walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada huyu Pamy Madolari. So kupitia mitandao ya kijamii Pamy Madolari aliibuka na kusema kuwa Dogo Janja alikuwa anamlelea yeye, hata nguo ambazo anakuwa anazivaa Dogo Janja alikuwa anamnunulia yeye na vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya kwake Dogo Janja, lakini this time inaonekana Dogo Janja amezama kwenye mahusiano mengine mapya ya kimahusiano, huku mwanadada huyu akifunguka kwamba hana anachokijua kuhusu mahusiano hayo mapya ya Dogo Janja, na pia kuweka msisitizo sana kwamba amemuona huyo mwanamke mpya wa Dogo Janja na atakapokutana naye atamuonyesha, na pia Dogo Janja mwenyewe atamwambia kwamba amefanya nini na kwa nini hakumpa taarifa kwamba waachane au nini. Tukapita hapa kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu na kufahamu mambo mengi. Cha kwanza kabisa kwako Pamy Madolari, ulikutanaje na Dogo Janja?
Nilikutana naye, alinifuata kwetu kwanza, aliniona mtandaoni, akanifuata akaniambia, naomba kukuona na shida na wewe ya kikazi, naomba niwe uwe modeli wangu kwenye nyimbo yangu ile ya Banana. Umeona, akanifuata kwetu, yani ndo tulipokutana hivyo, aliniambia, nikamwambia basi tufuate kwetu, akanifuata kwetu. Ndo alikuwa hivyo.
Okay, mahusiano yenu pia yalichukua muda gani mpaka kuvunjika hivi sasa?
Mahusiano yetu ni miaka miwili, yani ndo ilikuwa yani miaka miwili. Nimedumu naye miaka miwili.
Pia tunaona Dogo Janja alikuwa katika mahusiano na ireneuwoya ambao pia yanasemekana kuvunjika. Kati yako na ireneuwoya, nani alikuwa wa kwanza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Dogo Janja?
Toka 2016, yani tumekuja kuachana, ina maana tumekamilisha miaka miwili na miezi. Nilikuwa naye kipindi yupo na Uwoya, nilikuwa naye kwa sababu alikuwa ananiambiaje, usijali kuhusu Uwoya, mimi sitaki Uwoya ajue, maana ananilisha, ananitunza. Nikamwambia mbona hata mimi nakupa hela na nakutunza. Akasema haina shida tu kwa sababu unanisaidia, mimi nakupenda wewe, sina nini. Yaani ndio ilikuwa hivyo. Akawa anatembea na Uwoya na yupo na mimi. Yeah. Ndio ilikuwa hivyo. Yaani ndio hivyo hivyo tu. Kama unavyoona ninavyokuelezea ndio hivyo.
Na ni muda gani sasa hivi tokea Dogo Janja ulivyomuona ameanza kubadilika na ukaona kwamba yuko katika mahusiano mengine?
Alianza kubadilika alivyotemana na Uwoya, mambo yakawa mengi mtandaoni, ndo alivyoanza kubadilika. Sasa muda huo nimeshatumia gharama zangu kama nyingi, yani kumpa, umeelewa? Nimeshampa hela nyingi kwa sababu alikuwa analialia hata ile nyimbo ya Banana, ila pia nimemsaidia kufanya nini? Nimemsaidia kufanya nini? Kumpa hela ya kutolea ngoma. Yaani hata muulize Madi, Madi anajua kila kitu.
Okay, tumeona sasa kwamba Dogo Janja na wewe umeona pia kwamba yupo katika mahusiano mengine hivi sasa. Unahisi Dogo Janja umeibiwa au yeye mwenyewe Janja kaamua kuondoka kwako?
Kwa sababu alivyoona, sinajua yule anapenda mademu wenye hela sana. Yaani aliona akiona mtu mwenye hela mwenye matako anachanganyikiwa, alafu mtu mwenyewe hana kitu. Umeona, yani ndio ilikuwa hivyo. Kwa sababu alivyoona amepata yule demu wa huko kwao sijui, basi ikabidi aendelee na huyo demu, lakini nikawa namuuliza vipi, mbona sikuelewi? Akana nijibu shit na kunitukana mambo kibao, nikabidi nimkaushie. Ndio hivyo tu, ndio ilikuwa hivyo kama ninavyokuelezea kakangu.
Kwa hiki sasa ambacho kimetokea, una kipi cha kumwambia Dogo Janja?
Sina cha kumwambia zaidi ya kumwambia kwamba tu arudishe hela zangu ambazo nimempa, maana nilimkopesha milioni 7 ya kutolea ngoma yake ile ya nini Banana. Aliniambia ikitoka vizuri, ikienda vizuri atanilipa hela zangu, lakini mpaka sasa hivi simu yangu hapokei na kaniblock kila sehemu, namuona tu mitandaoni. Sasa ndo inabidi nipaze sauti nipate hela zangu kwake, anirudishie hela zangu, sitaki kugombana, kwa sababu yeye kwanza mtu mwenyewe yeye malaya tu huyo, afu kwanza yani hana kitu, kwa sababu gogo kubwa kuliamsha aliwezi bila kubustiwa, yani gogo alifanyi kazi. Kwa hiyo tu yani nachoomba yani apatikane alipo anipe hela yangu, tuachane tuendelee na mademu zake au magubegube wenzie basi, kwa sababu mimi bado mtoto sana kwanza, yani kufikisha huo umri wa kukaa na magubegube na mwanaume mmoja, bado mtoto, alafu ni mrembo vile, unaelewa, nitapata bwana mwingine. Kwa hiyo mwambie yani tena yani arudishe hizo hela kabla sijamfuata yani huko, maana nitamletea tu mapolisi huko kwao basi. Sina kitu kingine zaidi ya hicho kwa elimu. Kaka ni mdhulumaji, kanidhulumu hela zangu, kujifanya ananipenda. Mtu mwenyewe kwanza hasimamishi vizuri, dude kubwa kusimamisha hawezi. Yaani nikimkamata na huyo demu wake sijui huyo sijui wa wapi sijui, nikimkamata yani huyo dada na huyo bwana yake, yani nitawakamata huko kwao, nikiwafuata huko watanieleza vizuri. Yaani atanirudishia hela zangu, yani atanijua mimi kwamba mimi mwenyewe ni nani. Yaani atanipa hela zangu, kanilia hela zangu sana huyo kaka. Nimemlisha, nimemlipia mpaka kodi, lakini hataki yani sijui kwa nini, sijui yani na hasira hapa jamani, naomba mniache. Umeona umemtapeli Uwoya akakuacha, umeenda yani unapenda kutembea na wadada watu wazima. Utakuja kufa na ukimwi, jiangalie tena hela zangu utanirudishia ulizokula. Wewe unajifanya kidume wa kula hela za wanawake wa watu wazima. Sasa mimi utanirudishia, yani utanitambua, yani wewe, yani Janjaro utanitambua vizuri.
Okay, bwana, mmeweza kufahamu mambo mawili matatu yanayomhusu Pamy Madolari anayesemekana kuwa mpenzi wa Dogo Janja, ambaye kwa sasa hivi Dogo Janja pia anaonekana kuwa katika mahusiano mapya mapya kabisa ya kimahusiano, lakini Pamy yeye anasema bado yuko na Dogo Janjaro, na akimkamata huyo mwanamke ambao yupo na Janja this time atamuonyesha kwamba yeye ni nani. Nidhani kama kuna bifu moja matata sana inaenda kuhappen. Cha msingi sana ni kukaa karibu pia na YouTube channel ya Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambao unapata nafasi ya kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment. Mimi naitwa Isco Mswazi, tukutane pia pale Instagram kwenye Instagram account yetu inafahamika kama Jicho la Uswazi, lakini cha msingi sana hapa YouTube ni kuhakikisha una subscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa hapo kwa ajili ya kusubscribe, lakini nenda pembeni pale gusa ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification, yani napo drop to story ndani ya Jicho la Uswazi uwe wa kwanza kupata ile message ya kukujulisha kwamba kuna mchongo mpya hapa.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.